Nakubaliana na rafiki yangu Rais wa Kenya ambaye anasema jana ya kwamba hana deni ya mtu na hana deni ya jamii yoyote. Hiyo ni ukweli mtupu. Mimi wakati niliamua kuunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si kumpatia masharti yoyote, si kumwambia na kuunga mkono ndio uniunge mkono. Hapana, nilimuunga mkono bila masharti. Rais hana deni yangu, hakuna jamii iko na deni yangu, hakuna mtu Kenya mwenye ako na deni ya mimi kama mwanasiasa. In fact, ni mimi ni shukuru wa Kenya kwa sababu mimi sikuwa ni mtu wa kujulikana kiasi ya kuchaguliwa kama naibu wa rais. Kama kuna deni, ni mimi niko na deni ya shukurani kwa Wakenya walionipatia nafasi niwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya kupitia kwa kura zao. Na mimi nataka niombe sisi wote tuache kusumbuliwa na kusumbuana na madeni ya kisiasa. Mimi nataka niwaulize sisi wote, kila kiongozi, sisi tumechaguliwa, tumepatiwa nafasi kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa kura za wananchi. Hakuna mtu ako na deni ya mwingine, na hii madeni ya kisiasa tuachane nazo. Ile deni moja tu ambayo mimi najua Rais Uhuru Kenyatta ako naye, na mimi ni mshirika wa hiyo deni kwa sababu nilichaguliwa na yeye debe moja, ni deni ya kuwaunganisha Wakenya na kusimamia mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, ya barabara na stima na maji na kuunganisha Wakenya wote na kushughulika na mambo ya maendeleo. Hiyo ndio deni rais na mimi tuko naye, na mimi nitasimama imara kuhakikisha ya kwamba hiyo deni inalipwa. Na ndio sababu mimi natetea performance ya serikali ya Jubilee, kwa sababu mimi na rais tulichaguliwa siku moja kwa debe moja, na hiyo deni rais ako naye, mimi ni mshirika, kwa sababu hata na mimi nilichangia sehemu kubwa ya kufanya campaign na kuunda serikali ya Jubilee. Na hiyo deni nitahakikisha ya kwamba pale mimi ninaweza, nitasaidia rais tulipe hiyo deni kwa Wakenya. Deni ingine yote hakuna, tuachane na biashara hiyo ya madeni. Sisi kama Wakenya tushukuru ya kwamba tumepata nafasi kati ya Wakenya milioni 48 tumepata nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya awamu hii.